Nawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Laniongoza Bwana kokote nitembeako, lanifariji Bwana maishani mwangu.
Neno lako ni takatifu, nawe Bwana ni kuu. Neno lako ni jema, neno lako lafariji, neno lako ni ramani, ni dira sahihi. Neno lako ni jema, neno lako lafariji, neno lako ni ramani, ni dira sahihi. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kutufundisha na kutuonya makosa yetu.
Neno lako ongoza kutenda yaliyo mema, pia latuadabisha katika haki.
Neno lako litadumu kwa usahihi hata milele. Neno lako ni jema, neno lako lafariji, neno lako ni ramani, ni dira sahihi. Neno lako
Neno lako Bwana
neno
lako
lafariji,
Bwana,
neno lako ni ramani, ni dira sahihi.
Neno
Neno lako ni jema, neno lako lafariji, neno lako ni ramani, ni Sikukuu ya vibanda, watakatifu mbele za Mungu, tumekuja kukutana na Mungu wetu aliye muumbaji wetu, tujifunze yaliyo makuu. Tu pamoja na Mungu, Mungu pamoja nasi, ndiyo utakaso halisi wake Mungu. Asiwepo hata mmoja asiyeweza kutakaswa. Ni sikukuu ya vibanda, mara moja kwa mwaka, tukusifu Mungu wetu, utukuzwe. Mawazo na fikra ziwe hapa kwa utukufu, tubarikiwe sote, tutakaswe. Twajiandaa kwa kambi la mbinguni, na mchungaji wa kambi ni Yesu. Tujitahidi sote tuwepo mbinguni, tufurahi na Mwokozi wetu milele. Twajiandaa kwa kambi la mbinguni, na mchungaji wa kambi ni Yesu. Tujitahidi sote tuwepo mbinguni, tufurahi na Mwokozi wetu milele.
Ni mfano wa kambi bora la mbinguni, watakatifu ndio tutakuwepo pale. Kwa kelele za shangwe tutauimba wimbo wa msana mwana kondoo tukisema,
Wastahili Bwana Mungu wetu kupewa heshima, enzi, utukufu. Mungu wetu tunakuimbia. Ah, wewe wastahili. Itakuwa ajabu huko mbinguni. Mungu wetu tunakuimbia. Ah, wewe wastahili. Itakuwa ajabu huko mbinguni. Twajiandaa kwa kambi la mbinguni, na mchungaji wa kambi ni Yesu. Tujitahidi sote tuwepo mbinguni, tufurahi na Mwokozi wetu milele. Twajiandaa kwa kambi la mbinguni, na mchungaji wa kambi ni Yesu.
Ni nini ndugu zangu? Nani alaumiwe kwa hili? Ni wazazi hawafundishi au watoto hawaelewi? Nani alaumiwe?
Twaishi katika kizazi kiovu, twakuomba Mungu utushike mkono. Malezi yameingiliwa na shetani. Mmomonyoko wa maadili twauona.
Wazazi hufanya sehemu yao kwa kutoa malezi mazuri kwa watoto. Watoto nao huchagua utandawazi wawamaliza. Nani alaumiwe?
Twaishi katika kizazi kiovu twakuomba Mungu utushike mkono.
Ambacho
Malezi yameingiliwa na shetani. Mmomonyoko wa maadili twauona.
Wazazi hufanya kosa pia kwa kutoa malezi mabaya kwa watoto. Mwonekano wao wa nje, usemi nao unachanganya, watoto huiga pia.
Twaishi katika kizazi kiovu, twakuomba Mungu utushike mkono. Malezi yameingiliwa na shetani. Mmomonyoko wa maadili twauona. Twaishi katika kizazi kiovu, twakuomba Mungu utushike mkono.
Asubuhi usikie sauti yangu, kwa wingi wa rehema zako usawazishe mapito yangu. Niongoze kwa haki yako, niingie nyumbani mwako. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwake ni salama. Gongo na fimbo yake huongoza maisha yangu yote. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwake ni salama. Gongo na fimbo yake huongoza maisha yangu yote. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwake ni salama. Gongo na fimbo yake huongoza